Amen. Kitui iko na 4K. 4K ambazo zinatutesa. Si mnazijua? Hii ni maroho ambayo iko katika anga ya Kitui. Halo? Wakamba, Bwana asifiwe. Wakamba, Bwana asifiwe. Ya kwanza roho inaitwa kiweu. Angalia mtu mwambie kiweu. Kiweu ni madhabahu ya wivu. Ninaamini, ninafikirianga ya kwamba Kain alikuwa Mkamba. Kuna uwezekano Kain huenda alikuwa Mkamba. Maana ile wivu iko Ukambani inapita hata ile ya Kain. Hataki kuona mtu mwingine ainuke. Leo tunatangaza red card! Red card! Angalia jirani kama anakaa mtu wa wivu wivu, mnamfanyia hivi, wewe chunga nisikuondoe. Halo? Asikiliza. Ya pili inaitwa kimena. Siku hizi mimi Mkamba baba. Kimena ni roho ya chuki. Yaani ile chuki ambaye kuna hapa maprofesa, kuna hapa madaktari, lakini ni makaratasi without anything. Ile chuki huko Ukambani ni hatari. So hii roho inaitwa kimena. Baba, leo tunakuomba tu uipatie red card. Sema Jesus. Ya tatu inaitwa kiima. Eh? Hii ni roho ambaye sitaki ukue nayo. Yaani sisi wote tupoteze. Hautakuwa nayo na mimi sitakuwa nayo. Wote tupoteze. Kama umeteseka na hiyo roho, leo Baba yuko mahali hapa. Leo Baba yuko mahali hapa. Sema fire! Sema fire! Sema fire!
Fire!
Ya mwisho kivutha. Hii ni roho ambaye, roho ya madharau. Yaani madharau ya high level iko hii Ukambani. Sasa baba, nataka tuinue, niruhusu tu nikupe yangu. Wapi mzee? Leo lazima watu achilie. Leo lazima watu achilie. Leo lazima watu achilie. Wataachilia watoto wako. Wataachilia jamii yako. Wataachilia huduma yako. Wataachilia familia yako. Red